Chuma, ndio maana nimesemaje? Tumetoka kwenye mfumo wa kizamani, tunaenda kwenye wa kisasa. Mfumo wa kisasa kila kitu weka wazi. Ilikuja taarifa za chini chini ambazo sio za uhakika. Dau ambalo kawekewa Louis Miquissone ambao ilikuwa ni dola 900,000, lakini taarifa nyingine zikaja ni dola milioni 2. Umeona sasa shida hiyo? Chama nayo pia haiwekwi wazi. Na Chama taarifa tulizonazo ni bilioni 1.5. Sawa?
Lakini zingine zinasema milioni 750.
Zingine sasa mwisho wa siku ndio hivi, kama tunatoka kweli kwenye ule utawala ambao ulikuwa ni wa kizamani tunakwenda kwenye uongozi wa kisasa, basi kila kitu kiwekwe wazi.
Sawa.
Mimi nina rai moja.
Hebu nimalizie nani hapa.
Festo umenifurahisha sana
Omari, nimalizie accountability.
alivyosema sasa tuzo ulisema counter ikabidi nije. Mimi nilikuwa nishaacha. Accountability maana yake ni uwajibikaji. Sawa?
Ah, sio kwamba ile unapiga mbele Aha.
Hapana. Yaani utawala bora kuna sehemu ya honesty, maana ukweli ule wa wazi kutoka ndani, kuna transparency kwa maana ya uwazi hasa kwenye sala ya utendaji kazi, lakini kuna accountability, uwajibikaji.
Mimi nikajua wamepiga mbele.
Uwajibikaji ni kwamba unapokuwa unafanya jambo, mtiririko ule, ile process nzima lazima uweke wazi. Kama sio hivyo pia ukikosea lazima pia uwajibishwe kama alivyowajibishwa mstaafu. Pale uwajibikaji ulifanywa kazi, lakini kwenye hili Simba hawafanyi uwajibikaji. Lakini sio Simba tu, hata vilabu vya Yanga, sijui Azam, Idris Ilunga Mbombo. Inasemekana pale Januari Yanga walimuhitaji, wakashindwana kwenye kiasi cha mshahara. Je, hivi sasa nani anafahamu log ya hela ambayo gharama ambazo Idris Ilunga Mbombo amechukuliwa Azam? Ishu kubwa ambayo watu wanashindwa kuelewa kwenye transformation.
Milioni 400.
Hebu angalia kule, imeandikwa official.
Milioni 400 taarifa nilizo nazo.
Unazo wewe.
Talizo wewe.
Sisi tunazungumza official.
Bandika tuone.
Jana paundi milioni 97. Sio? Zimemchukua Romelu Lukaku, atalipwa paundi milioni 12 kwa mwaka. Amesaini mkataba wa miaka 5. Amevaa jezi namba 18. In case Tammy Abraham mwenye jezi namba 9 akiondoka, itakuwa either akubali, maana namba 9 kule kidogo ina mambo yake kule Chelsea namba 9 ina mchakato.
Unaanza kukosa.
Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo umeona hizo taarifa zilivyokuwa? Hiyo ndo honesty, hiyo ndo transparency, hiyo ndio accountability. Nani anafahamu wage bill, yani ile listi ya mishahara ya wachezaji wa Simba iliyotoka rasmi? Naye anafahamu ya Yanga, naye anafahamu ya Azam, naye basi anafahamu hata ya Ihefu iliyoshuka daraja. Uwe haufahamu hii issue inatokana na nini? Unakuta sasa baadaye huyu atasema bilioni 2 atakuwa yuko sahihi, huyu atasema bilioni 4 atakuwa yuko sahihi, huyu atasema sijui bilioni 1 watakuwa sahihi, huyu mwingine atasema wale walikuwa kwa mkopo.
Bilioni 5.
Si watu walisema walikuwa kwa mkopo.
Kina Kisinda.
Kumbe kuna third party tu pale company ambayo wanakuwa kama yule ni godfather
Unasema?
Kisinda.
wao ambaye ataulizwa tu maswali, lakini kwenye kuuzwa wachezaji wanauzwa rasmi. Sasa mtu anakataa mpaka taarifa inayotoka kwa rais wa klabu ya AS Vita, anaamini taarifa labda ya mzee wa Zengwe hapa akisema kwamba wale ni mkopo. Lakini uelewa, yani issue ni kwamba huu utamaduni mashabiki wanauona mpya, lakini issue ya mashabiki wanapaswa wabadilishwe na nani? Na viongozi na taasisi.
Kweli kweli kweli.
Taasisi lazima iseme tulikuwa huko kweli zamani, hivi sasa tunahama. Kama tunahama, Yanga transformation inakaribia bado. Ila kwa taarifa zilisemwa, tena alisema Mo mwenyewe kama sikosei, kwamba transformation Simba imefanyaje? Imekamilika.
Imekamilika.
Kwa alivyoenda kutoa ile bilioni 20 pale, maana yake sasa mambo yaende kwenye mstari.
Kaitoa wapi?
Kwenye mstari.
Issue inayotoka hapa sasa, maana
Eh?